Mfanyabiashara maarufu hapa Tanzania Jenifer Jovin almaarufu kama Niffer Cosmetics amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kukabili kesi ambayo anashtakiwa kuchochea ama uchochezi pamoja na kuhamasisha maandamano ama vurugu katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 29. Tukumbuke kuwa mapema leo asubuhi alijitokeza mama yake mzazi na mfanyabiashara huyo Niffer akimwombea radhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo alivyomuomba msamaha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya familia, lakini pia vile vile kumwombea radhi mtoto wake. Na alizungumza kwamba mwanaye Niffer ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda Rais Dr. Samia Suluhu, kwamba alishawahi kufanya challenge ya suti ya mama na ilipendwa sana. Alionyesha ni namna gani ambavyo alivyokuwa akimsapoti Rais Samia Suluhu. Watu kadhaa kupitia comments mbalimbali wameonyesha hisia tofauti na wameonyesha huruma pia vile vile kwa mama huyu, na sisi tuachie tu mamlaka husika, na tuna imani na mama yetu Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atalifanyia kazi na ataweza kumsamehe binti huyo kwa kile ambacho kimezungumzwa na mama huyu kwamba wanamwombea radhi familia nzima. Yeye ameagizwa na familia pia, na kwa niaba yake pia anamuomba mama aweze kumsamehe binti yake kwa makosa ambayo ye mwenyewe hakupendezwa nayo. Kwa hiyo tuna imani na rais wetu kwamba ni mwenye upendo na anaweza kufanya hili kumsamehe binti huyu ambaye anategemewa sana na mama yake huyu ambaye ametoa chozi mbele ya media kama hivi. Lakini pia vile vile tutaendelea kukutaarifu kile ambacho kinachoendelea na kitu gani ambacho kitatokea huko mahakamani. Tuko hatua kwa hatua. Hii ni Aywa TV.